Mambo matatu ambayo yamenikera sana. Jambo la kwanza, nataka kuongea na gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi Sakaja. Kuna MCA wako ambaye anaitwa Imwatok. Kila wakati anakuja Busia, anakuja kugawanya watu kwa nini misingi za kikabila. Ningeomba Imwatok hivi. Imwatok, wewe ni MCA kama mimi, tunapata mshahara same, hauna authority ya kutoka Nairobi kuja kutudhalilisha hapa Busia County. Fanya kazi yako kule Makongeni. Yes, you are the majority leader, but you must respect Busia County Assembly. We are
Yeye ni mtu wa kutoka Nairobi. Na kama anataka uongozi pia ni MCA, yeye akuje hapa afanyie vitu yake hapa. Na hakuna mtu yote, hakuna ule MCA yote ambaye ameenda Nairobi ama kwa ofisi kwenda kumuomba pesa ati yuko broke. Hapana. Sisi tulianzia kazi Nairobi, sisi hatuna matusi. Lakini akiona kama anaendelea na hiyo matusi ambayo anakuja hiyo, yeye atakuja kupata kila anatafutanga Busia hapa. Kwa sababu sisi hatuna shida na mambo ya spika. Spika ni sawa colleague, sisi tulimpigia kura kwa spika hapa, na kama iko shida hiyo ni vitu yetu kwa nyumba tunaweza ongea, lakini mambo ya kusema sisi tunadunga simu tuko sijui tuna njaa, yeye akiangalia sisi watu wa kuonekana njaa. Sisi watu wa kuangalia njaa, sisi watu wa kurandaranda au ni makapeli. Huyo na Mose Baaba ni makapeli wale kutafuta wakitembea wakitafuta kwa watu pesa. Abantu basabasaba, watu wale wa kuomba omba, mbeo mbeo. We don't like that rubbish again.
Na labda akiendelea hivi
Majority leader ya Nairobi, ati sisi watu wa Busia tunahangaika, ati tuko njaa, tunadunga masimu, mnakataza yeye, sisi tuko sawasawa, na hakuna mwenye amesaa kuja Nairobi kulia kwake ati tuko njaa, atunaumia. Sisi tuko sawa, assembly tumeridhika na ambayo tunapata, hatuna corruption yoyote hapa assembly yetu hii, Kama Nairobi awachane na sisi kabisa, na kama nataka uongozi awachane na sisi, na kama amezidi atatupata. Silaha yetu sawasawa, no complaint. Hakuna complaint yoyote ambayo mtu MCA yoyote amesawa complain ati speaker hawezi kupigania maslahi yetu. Hizo ndio propaganda ambayo tutaki. Kama hawezi ngoja Nairobi yake ahame huko akuja simame huko.
Na tumemsikia.
Hatuhangaiki vile anavyotuona sisi, tuko sawa. Unaniona nikiwa kwa suti yangu na mimi nawakilisha watu wa Nangina gangari, niko sawa. Simu yangu sijawahi dunga, iko 24/7 na mimi ni kiongozi ambayo niko mashinani na watu wangu. Yeye ambaye anafikiria ni hivyo apeleke huo utoto kule Nairobi.
Hapa wanataka kuogopa kuzungumza hii. Odilo rafiki yangu sana. Mheshimiwa wenzangu hapa nawapenda. Haki ndugu zangu, dada zangu, mmevumilia. Hakuna MCA anateseka Kenya kama MCA wa Busia. Hakuna MCA anateseka Kenya kuliko MCA wa wapi? Kwa MCA wa Busia, na kwa the speaker direct. Your work as the speaker of the county assembly is to protect the welfare of the members. Protect the welfare of the members, not looking at your welfare where your future lies politically. Because what betray our assembly, speaker and our governor. So welfare of members is secondary. Ndio maana MCAs wetu wote 95% wamedunga simu.